Hakuna mtu atafika mbinguni ikiwa hakusikia. Amen. Hapo nikiongelea hakuna atakayefika mbinguni kwa sababu hakusikia, tunaongelea masikio sasa ya ndani. Kwa sababu Biblia inasema kwamba chanzo cha imani ni kufanya nini? Ni kusikia. Imani huja kwa kusikia. Unaposikia, masikio haya ya nje yamesikia, yakatuma kwenye masikio mengine ili kwamba usikie na utii. Kwa hiyo hutafika mbinguni ikiwa hakusikia. Warumi 10:17 utasoma hapo. Amen. Mungu anapodhibiti masikio yako, wewe utakuwa tayari kusikia. Na shetani anapodhibiti masikio yako, wewe hutasikia kile ambacho Mungu anataka azungumze na wewe, kwa sababu masikio yako yamedhibitiwa. Ndio maana wakati mwingine tunaingia kanisani, wanatuhubiri kwa sababu tuna masikio lakini hatusikii. Neno linaingia kwenye sikio la kuume linatokea kushoto. Amen. Kwa sababu gani? Hatukuacha yale maneno ya Mungu yafike kwenye masikio ya ndani. Lakini kama tungeacha yale maneno ya Mungu yashuke kwenye masikio ya ndani, hapo tungesikia na tungeweza kutii ile sauti au yale maneno ya Mungu ambayo tumeyasikia. Amen. Bwana asifiwe tena. Tuna shukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukusanyika kwa jioni ya leo. Ni fursa kubwa ambayo tumeipata ikiwa tumekutana mara tena kwenye jengo hili. Najua eneza mwaka kama na miezi miwili ama moja na nusu. Amen. Najua mwaka na miezi miwili, na leo Mungu amesaidia akatufungulia huu mlango wa kuweza kukutana tena hapa. Kama vile vya dunia ni ubadili mtupu. Hapa sisi tumefunguliwa, lakini wenye kuwa Uganda wamefungiwa tena muda wa mwezi na wiki mbili. Masomo yamefungwa, makanisa yamefungwa tena. Basi ni hivyo, kuomba Mungu tu atuwezeshe, labda kama tumefunguliwa na wengine wafunguliwe pia. Amen. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi na nipatia nafasi ya kuweza kusimama ili kuweza kuchangia neno la Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Wakati wangu wa mwisho kusimama mbele za watakatifu wa Mungu, tulikuwa tumezungumzia ama kujadili neno ambalo linasema uko wapi? Amen. Tukaona jinsi gani Mungu alimuita Adamu, akamuuliza Adamu, uko wapi? Na jinsi Adamu alianza kuzungumza pointi zake alizojaliwa kulingana na jinsi hakuwa na uhusiano mzuri tena na Mungu, akaanza kuleta ni kama kujitetea, lakini haikukuwa tena kuambatana na mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo somo letu litatokea humo pia katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wa 9 au 9. Ni hapo ndipo somo letu tutalianzia pia. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3:9. Karibu kwa kusaidia kusoma
Tunasoma kitabu cha Mwanzo mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 9 unasema, Bwana Mungu akamwita Adamu
sura ya 3. Yeah. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. 10 nasemaje?
Akasema,
Akasema,
Nalisikia sauti yako
Nalisikia sauti yako ikitembea bustani,
bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi,
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi,
nikajificha.
nikajificha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mazungumzo sasa baada ya Adamu na Hawa kukosa katika shamba la Edeni, wakati waligeukia maagizo na maadili ya Mungu aliyowapatia. Na wakati kama vile Mungu ilikuwa kawaida yake, kila masaa za jioni Mungu alikuwa akiwatembelea. Na siku hiyo Mungu alipofika mahali pale walikuwa wakikutana, kajipata kwamba Adamu hakuwa hapo. Lakini kuna jambo Adamu alizungumzia hapa kwa mstari wa 10, na alisikia. Amen. Na alisikia. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha neno ni kusema mimi hapa. Na kwa hilo somo mimi hapa tutazungumzia jambo ndogo lake kusema kusikia. Amen. Kichwa kikubwa cha neno mimi hapa. Somo lake ndogo hapo bado tutalizungumzia kusikia. Kusikia. Amen. Mtu anaposema nimesikia, ina maana kuna sauti fulani, kuna gurumo fulani, kuna kelele fulani, yaani kuna kwa kama vile uvumi fulani ambao umevuma. Alisikia vitu. Unaweza ukasikia sauti ya mtu, ukasikia gurumo ya kitu fulani, ukasikia sauti za watu, hata kama huwezi ukaelewa walivyokuwa wakisema ama wakiongea, lakini unaweza ukasema nilisikia. Bwana asifiwe sana. Adamu kwa kusema kwamba alisikia, alisikia mashindo, alisikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu hakuwa na ule muda wa kumsogelea tena Mungu, ndiposa akajibu ya kwamba na alisikia nikaenda kujificha. Lakini hapo awali Adamu hakuwa anajificha kwa sababu alikuwa na mawasiliano mazuri yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa wakati alipokosa akaona hastahili, kama vile tulivyozungumza wakati uliopita kwamba mtu anapofanya dhambi anakuwa mtupu mbele za Mungu. Licha atatembea, atavaa vizuri, lakini ndani ya roho amekuwa uchi. Amen. Kwa hiyo ambalo tutalizungumzia hapa, kusikia. Mtu ambaye anaweza kasikia ni mtu ambaye aliitwa. Amen. Kuna jambo hapo lasemeka kuitwa, na kunapofanyika neno kuitwa kunatokea lingine sauti. Amen. Na hapo unapata sasa kusikia, na katika kusikia kuna jambo la kufuatia, kuitika au kukataa. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kusikia, kuitika au kukataa, kuna jambo linafuatia hapo, kutii. Amen. Mtu akisikia na kuitika, kuna maamuzi fulani ambayo atatoa. Anaweza akakubali au akakataa. Hayo ni maamuzi yake, lakini alisikia. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3, Jeremia 33:3 inasema, niite nami nitaitika, na nitafanya mambo makubwa na ya maajabu ambayo wewe hauwezi. Amen. Yaani uniite, ina maana unapomuita Mungu anasikia. Amen. Sasa inategemea akujibu ama asikujibu. Lakini alifanya nini? Alisikia. Ndio maana wakati mwingine tunapokuwa tunamuomba Mungu, unajua sisi tunapenda vitu vya moto moto kama nyundo. Tunapenda tuombe saa hii, Mungu nipatie hiki, na pale pale kionekane. Kikichukua dakika 10 unaanza kujiswali, Mungu alisikia ama hakusikia? Amen. Kitabu cha Yeremia nafikiri 55 ambacho kinasema njia za Mungu si njia za wanadamu, mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Amen. Ina maana matarajio yetu sisi tunataka Mungu atufanyie kitu kwa wakati ule ule tu, lakini Mungu anaona jibu lako atalijibu baada ya miaka 10. Hapo sasa ndio tunachanganyikiwa, lakini Mungu alisikia. Kiti moja Baba Gaida alifikia akasema kwamba Mungu, kwa sababu kuna verse inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, si ndio vile? Hapo najiuliza, Mungu anasikia maombi ya mwenye dhambi ama hayasikii? Amen. Mungu anasikia maombi ya wenye dhambi ama hayasikii?
Nasikia kama makelele.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Majibu sasa tofauti, lakini alisikia. Ikiwa ni makelele, yani alisikia ni makelele, lakini majibu sasa, reaction ya Mungu sasa inategemea na maombi gani yale mtu alikuwa anayaomba. Iwapo mwenye dhambi, iwapo Mkristo anamwamini Mungu, inategemea sasa na maombi gani alikuwa ameyapeleka kwa Mungu. Kwa sababu angalia, wakati Yesu alikuwa msalabani, mwenye dhambi alisema, alianza kumshutumu mwenzake, ikiwa sisi tumesulubiwa hapa ni kwa sababu tunastahili malipo haya, lakini huyu mwana wa Mungu yeye hakufanya chochote kilicho kibaya, hakuna ndani mwake ila iliyotoka ndani mwake. Kwa hiyo sisi tunastahili malipo haya. Akageukia Yesu akamwambia, usinisahau katika ufalme wako. Yesu akamwambia namna gani? Akasema, leo hii utakuwa nami peponi. Sasa alikuwa mwenye dhambi. Amen. Inategemea jinsi gani mwenye dhambi anamuomba Mungu. Na mwanadamu mwenye dhambi anapomuomba Mungu kwa kuzitubu dhambi zake, Mungu hana sekunde moja kwa kumsikia na kujibu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenye dhambi akisema nataka niende nimuue baba Charlotte, Mungu hatajibu. Amen. Lakini wewe unapomwombea mwenye dhambi, Mungu nataka huyu muokoe, Mungu atafanya kazi yake. Bwana tusaidie sana. Kusikia hili ni jambo kubwa, lakini lina mambo mengi sana. Ikiwa Mungu anasema kwamba niite nami nitakuitikia, ina maana ofisi ya Mungu iko wazi kila wakati, haifungwi. Hautakuta kwamba leo Mungu ameweka ni holiday, hakuna kazi, hakuna. Niite nami nitaitika. Yeye anasema kwamba mimi niko, ndilo jina lake. Ina maana kwamba hautakutana kwamba amesafiri, kama vile manabii wa Baali walianza kumuita Mungu wao Baali, hakusikia mpaka kafikia hatua ya kuanza kujichana chana, kwa sababu Mungu wao hakusikia na kujibu. Amen. Mungu wetu sisi hajawahi kuwa mteja wa nambari. Mungu si mwanadamu kama vile tunampigia, unasikia unapiga simu na redio unakuja kusikia kwamba mteja wa nambari unayemtafuta hapatikani kwa sasa. Amen. Mungu wetu hayuko hivyo. Anasema iko omnipresent. Amen. Kila mahali, kila popote, wakati wowote ule, kwa masaa 24 ya siku, Mungu yuko karibu kusikia maombi ya mwanadamu yeyote yule. Bwana asifiwe sana. Amen. Utakwenda kusoma kitabu cha, tutapana labda shahiri tu, labda muda hutaturuhusu. Tutapana tu shahiri, tutaenda kusomea nyumbani Zaburi 50 au 50 verset 15. Zaburi 50:15. Kisha kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:7. Kumbukumbu la Torati 4:7, pia 29 ka Kumbukumbu la Torati 30, 29, 30. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusikia, mtu anapoitwa anasikia, na wakati anasikia anaweza kasema mimi hapa. Amen. Yaani unaposema mimi hapa, unamkaribisha ama unamruhusu yule mtu ambaye amekuita, unamruhusu akuambie yale ambayo alitakiwa ama anatarajia kukuambia. Amen. Mimi hapa. Kwanza ulisikia sauti. Mimi hapa nilikuwa tayari kusikiliza lile ambalo watakalokuambia. Maana hapo kukusikia useme mimi hapa, kuna mtu aitaye na kuna sauti na kuna aliyeitwa, na katika kuitwa kuna mwito, na katika huo mwito kuna wito pia. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Kuna mwito na wito. Mwito ni ile kuitwa, na wito ni kutii yale ambayo waliokuambia, ni kutii sasa, kuheshimu. Amen. Tusome Samueli wa kwanza 3:1. Samueli wa kwanza 3:1. Tutasoma kwa kirefu hapo. 3:1 hadi 10. Karibu. Samueli wa kwanza 3:1 hadi 10.
Samueli wa kwanza verse ya 3 mstari wa kwanza hadi 10. Neno la Mungu linasema, basi mtoto Samueli akamtukia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya miguu ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli,
Bwana akamuita Samueli. Tutaenda polepole hapo kaka. Uko nasoma nitakuwa nakufuata polepole.
naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema,
Akasema,
mimi hapa.
mimi hapa. Tuache kwanza hapo. Amen. Tunasikia jinsi gani Bwana alimuita nani? Samueli. Amen. Samueli alisikia sauti. Na katika kusikia hiyo sauti akaenda kwa nani? Akaenda kwa Eli. Anamwamsha Eli, anamwambia kwamba mimi hapa. Tunasikia hapo?
Amen.
Samueli alisikia sauti inamsemesha. Samueli akakimbia mara moja kwa Eli, anaenda kumwambia kwamba mimi hapa. Tusikie sasa jibu la Eli naye.
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Kwa maana uliniita. Alisikia sauti ya Eli.
Akasema, sikukuita,
Eli akamwambia, wewe unakuja lakini sio mimi nimekuita.
kalale tena.
Wewe ndio ulale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Samueli akarudi akaenda kwa mahali pake kwa kulala akalala tena.
Bwana akaita kwa mara ya pili,
Bwana Mungu tena akarudi safari ya pili akamuita Eli.
Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli.
Akaondoka akamwendea Eli.
Huyo tena akakimbia kwa Eli.
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasema, mimi hapa, kwa maana umeniita.
Akajibu, sikukuita
Eli akamjibu, sikukuita, wewe ukalale tena.
mwanangu, kalale tena.
Amen.
Amen. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Amen. Tuachie kwanza. Amen. Huyu Samueli alisikia sauti, lakini hakujua ni sauti ya nani. Akajua kwa sababu wamezoeana na Eli, akamwendea Eli kumwambia kwamba Eli, umeniita, nilisikia sauti yako. Biblia inasema ya kwamba hapa Samueli alikuwa bado hajajua sauti ya Mungu. Amen. Biblia inatuambia kwamba hapa duniani kuna sauti nyingi, na kila sauti, hakuna sauti hata moja isiyokuwa na maana. Lakini nisipoijua maana ya ile sauti inayoniita, nitakuwa mjinga kwake. Amen. Yaani mtu anakuita haujui ni nani, unafanya confusion ya kusema labda ni mama fulani ndio ameniita, na kumbe si yeye. Huyu Samueli alifikiri ni Eli ndiye anamuita, lakini kumbe ilikuwa ni sauti ya Mungu. Shaka na mtu anajibu, anasema wako namwambia habari, hapana, hayuko hapa. Haingiani. Yaani alisikia tu sauti, maneno hakujua yamesemeka namna gani. Hata mtu mwenyewe labda hakujua. Bwana tusamehe sana. Unakuta mtu labda alikuwa kwenye usingizi, wanamwamsha tu, huyo anakimbia ama anaanza kuporomoka maneno. Amen. Tushuke chini hapo.
Bwana akamwita Samueli kwa mara ya tatu,
Kwa mara ya tatu,
naye akaondoka akaendea Eli
naye akaondoka akaendea Eli, mimi hapa, kwa maana uliniita.
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akaambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita.
Eli sasa yeye akatambua ya kuwa huyu mtu hajaelewa tu nani aliyemuita, ni sauti ya Mungu ndiyo inamuita.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli,
Eli akamwambia Samueli,
enenda kalale,
nenda ukalale,
itakuwa akikuita utasema nena Bwana.
mimi hapa. Amen.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Eli alitambua aliyekuwa akimuita Samueli, akamwambia nenda ulale, na ikiwa utasikia tena sauti hiyo, sema tu nena, mimi hapa Bwana, nena nami Bwana. Amen. Na wakati alienda kulala, hapo ndipo alielewa kumbe ni Mungu ndiye alikuwa amemuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alisema nena nami, yaani anamruhusu kirasmi ya kwamba azungumuze, yuko tayari kumsikiliza na kutimiza yale yote ambayo atakwenda kumzungumzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yawezekana mtu akasikia sauti na kuitika ile, ila asijue nani aliyemuita. Tazama hizi safari nne zote Samueli akikimbia kwa Eli, naye hakuchoka. Hapo kwa neno bidii. Mwenzenu ashasema sijakuita tena, unasikia na sijakuita, unakuta nalala tena, yeye uliniita, anakuambia sio, mpaka safari nne huko naendaenda, sio mimi, rudia. Bwana msaidie sana. Samueli naye alikuwa na bidii kabisa. Mimi ningesikia hasira. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kusikia asitambue aliyemuita, lakini akatamani amfahamu. Hili jambo ambalo Samueli alikuwa anafanya bidii kwenda kumwamsha Eli, alikuwa anataka ajue tu ni nani ambaye alimuita kiuhakika. Na safari ya nne ndio Eli akamwelekeza, nenda, ukisikia tena mwambie nena nami. Soma Matendo ya Mitume 9:14, 9:14 ya Matendo ya Mitume.
9:14.
Tusome Matendo ya Mitume 9:14 inasema, hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitayo jina lako. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna amri. Mtu akiwa na nguvu za Mungu, mtu anaposikia na kutii neno la Mungu, kuna amri ya kufunga jambo fulani au kufungua. Amen. Unaposikia sauti ni ya Mungu na ukaifanyia kazi, kuna jambo hapo la kutii, na mtu anapotii, Biblia inasema wale watakaotii watakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Kama vile tulisema kwamba kuna mwito, yaani Samueli alikuwa anasikia mwito, lakini hajapatikana na wito kwa sababu hajajua nani aliyemuita. Amen. Na wakati alitii sasa kwa kumwambia nena nami, Mungu akaanza kumpatia maadili. Akaanza kumwambia labda utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi katika maisha yako. Samueli akaanza kufanya kulingana na jinsi sasa Mungu amekaribishwa kwake ili kwamba afanye yale ambayo anataka. Hakuna mtu aliyekuja kwa Mungu. Ikiwa wewe na mimi tuko hapa, hakuna aliyejileta kwa kutaka kwake mwenyewe. Amen. Hata kama naweza nikasimama na kuhubiri asubuhi mpaka jioni, nikafanya mkutano wa hadharani tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi Disemba, hakuna mtu ninaweza nikaokoa. Amen. Hata nitoke jasho nisitoke jasho, hakuna mtu, sina uwezo wa kuokoa mtu, lakini anayeokoa ni Mungu pekee. Baada ya mtu kusikia na akamwambia nena nami, hapo ndipo Mungu anafanya kazi yake ya kuokoa. Lakini hakuna mwanadamu awepo nani yeyote, nabii, mtume, hakuna wapo bishop gani, hana uwezo wa kuokoa, lakini anayeokoa ni Mungu pekee kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo unaposoma Yeremia 1:5, Yeremia 1:5, nafikiri tuko kwenye mafundisho. Yeremia 1:5. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:5. Kaka wewe tufungulie kitabu cha Yohana 6:37 44. Yohana 6:37 44. Mimi nitasoma Yeremia 1:5. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Amen. Kabla haujaumbika katika tumbo la mama mzazi, Mungu anasema alikujua. Ina maana hii kuishi tu ni kujaza tu fomu, lakini mipango yote Mungu aliiweka tangu hujaumbika. Yaani tuseme labda mama yako au mama yako ndio alikuwa ameshaumbwa tu, kwa sababu anasema kabla hujaumbwa katika tumbo la mama, ina maana yeye mama alikuwa ashakuwa tayari. Sasa utungo wa mimba yako ulikuwa haujakuwa, Mungu anasema alikujua. Hapa alikuwa akizungumza na Yeremia, ina maana kwamba Mungu alitujua kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunahubiri injili ya Yesu Kristo kutimiza maandiko matakatifu, kama vile alikuwa akizungumzia Yeremia, kabla hujaumbwa na alikujua na alikutakasa. Amen. Karibu kwa msomaji. 6 ya Yohana 37 44 au 44. Yohana Mtakatifu 6 37 44.
Neno la Mungu linasema, wote anipao Baba
Wote alionipa Baba watakuja kwangu,
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni
Sikushuka kutoka mbinguni
ili nifanye mapenzi yangu,
ili nifanye nitakayo mimi, bali mapenzi yake aliyenituma.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Amen.
Amen. Naye mapenzi yake aliyenipeleka
Naye mapenzi yake aliyenituma ni haya, ya kwamba katika wote alionipa Yesu au Baba nisipoteze hata mmoja wao,
ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
bali ufufuo ule wa siku ya mwisho wafufuliwe.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Mapenzi ya Baba Mungu ni haya,
ya kwamba kila amtazamaye Mwana
kila anayemtazama Yesu Kristo na kumwamini yeye atakuwa na uzima wa milele, naye atafufuliwa siku ya mwisho.
na kumwamini yeye awe na uzima, nami nitamfufua siku ya Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula
Basi Wayahudi wakaanza kumnung'unikia Yesu kwa sababu alisema kwamba yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Wakasema, je, huyu si Yesu kweli, mwana wa Yusufu yule mseremala? Twamjua, wazazi wake tunawajua.
Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Kwa nini aseme ya kwamba yeye ni chakula? Amen. Na tuliona jinsi alizaliwa.
Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi,
Yesu akawaambia, msikadhabike, msikasirike.
msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Yes.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyempeleka,
Hapo sasa hakuna mtu atakayekuja kwa Yesu
nami
ambaye hakuitwa,
nitamfufua siku ya mwisho.
naye atamfufua siku ya mwisho.
Amen.
Amen. Neno hapa tulikuwa tunalitafuta kusema kuitwa ama kufanya kazi ya Mungu. Hakuna yeyote anayeweza kuja kwa Mungu au kwa Yesu isipokuwa aliitwa. Amen. Yaani alisikia sauti na akasema, mimi hapa, nena nami. Yesu akaingia ndani mwake. Na wakati aliingia ndani mwake, kuna ule mvuto ambao Yesu aliufanya. Alimuita yule mtu na mtu akaitika, akatii sauti ya Yesu Kristo, na ndipo akaanza kumtumikia. Hakuna mtu ajaye kwangu isipokuwa ameitwa na Baba. Kwa hiyo watasema agano ndio atakuita uitike. Amen. Yaani uliitwa na Mungu wako. Ndio maana katika kanisa watu wote wako sawa mbele za Mungu. Amen. Hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna mbingu ya wapasta, hakuna mbingu ya waimbaji, hakuna mbingu sijui ya mashemasi, hakuna mbingu ya wabishop, manabii sijui wa nani, hakuna hiyo mbingu. Mbingu ni ya mtakatifu. Amen. Kama alivyo mbinguni ni mtakatifu, na watakaoingia mbinguni pia wataitwa watakatifu, ambao waliitika sauti na mwito kutoka mbinguni wakafanyia kazi. Hao ndio wataingia katika mji wa umilele Yerusalemu mpya. Bwana sifiwe sana. Amen. Hili jambo kusikia, Biblia inasema ya kwamba kuna watu wana masikio lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni. Sisi tunajua sisi wote kuna viziwi, tunawajua viziwi wako. Je, kukosa masikio? Wanakosa masikio kweli? Viziwi wana masikio lakini kusikia wasikii. Lakini Biblia hapa haisemi viziwi ambavyo tunavyovijua, kwa sababu inasema kwamba wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Itawezekanaje mtu awe na masikio Amen. Kuna kusikia katika aina mbili. Kuna kusikia kwa aina mbili. Kama vile nimetangulia kusema kwamba kusikia, Mungu anasikia maombi ya watu wote. Majibu yatatoka kwa wakati tofauti na majibu pia yatatoka tofauti. Inategemea jinsi gani umemkaribia Mungu, inategemea jinsi gani Mungu ameamua mwenyewe kukujibu, lakini Mungu alisikia. Majibu sasa ndio tunachunga. Nakaa kwenye frontier. Tunasubiri sasa Mungu tujibu. Lakini umeshaomba, umesha apply, unatuma sijui application yako, lakini majibu haujaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masikio haya ambayo yanaeleweka, ambayo tunaona kila mtu ana masikio mawili. Haya ndiyo yanakaribisha kila sauti yoyote ile, kila mlio wowote ule, kila chochote kiwezacho kufanyika. Labda kuna dhoruba itapita, masikio haya tunayo ya nje yanasikia, lakini kuna masikio mengine ya ndani, na hayo masikio ya ndani ndiyo yanaleta utiifu kwa lile ambalo umelisikia. Bwana asifiwe sana. Masikio ya ndani ni kusikia na kutekeleza kile ambacho masikio ya nje yamesikia, au masikio ya ndani yanasikia unachosikia. Masikio ya ndani yanasikia unachosikia. Hakuna mtu atafika mbinguni ikiwa hakusikia. Amen. Hapo nikiongelea hakuna atakayefika mbinguni kwa sababu hakusikia, tunaongelea masikio sasa ya ndani. Kwa sababu Biblia inasema kwamba chanzo cha imani ni kufanya nini? Ni kusikia. Imani huja kwa kusikia. Unaposikia, masikio haya ya nje yamesikia, yakatuma kwenye masikio mengine ili kwamba usikie na utii. Kwa hiyo hutafika mbinguni ikiwa hakusikia. Warumi 10:17 utasoma hapa. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusikia. Mungu anapothibitisha ama anapodhibiti masikio yako au masikio ya mtu, na huyo mtu atakuwa tayari kusikia. Amen. Mungu anapodhibiti masikio yako, wewe utakuwa tayari kusikia. Na shetani anapodhibiti masikio yako, wewe hutasikia kile ambacho Mungu anataka azungumze na wewe, kwa sababu masikio yako yamedhibitiwa. Ndio maana wakati mwingine tunaingia kanisani, wanatuhubiri kwa sababu tuna masikio lakini hatusikii. Neno linaingia kwenye sikio la kuume linatokea kushoto. Amen. Kwa sababu gani? Hatukuacha yale maneno ya Mungu yafike kwenye masikio ya ndani. Lakini kama tungeacha yale maneno ya Mungu yashuke kwenye masikio ya ndani, hapo tungesikia na tungeweza kutii ile sauti au yale maneno ya Mungu ambayo tumeyasikia. Amen. Tunasikia kwa masikio na miguu. Hivyo hivyo ndivyo shetani anakuwa na winda kwa kutaka kumkamata mtu. Cha kwanza anadhibiti masikio, anadhibiti na miguu. Amen. Hilo neno utalipata katika kitabu cha Amosi 3:11, 12. Mungu anakuwa anavizia kwanza masikio. Kwa kutaka kukomboa anavizia masikio na miguu. Na hiyo hiyo ndio shetani naye anakuwa anavizia naye. Akikunasa kwenye masikio, watu watakuwa wanaimba wakihubiri, hautasikia kwa sababu masikio yako yameshadhibitiwa na shetani. Lakini Mungu anapoyadhibiti, ni hapo unakuwa na nguvu za Mungu ndani mwako na kusikia neno la Mungu. Na unapolisikia neno la Mungu, wewe na mimi, ikiwa nimelisikia na wewe umelisikia, tutalifanyia kazi kwa sababu tumelipatia nafasi ya kusikia. Amen. Kwa hiyo mtu anaposikia neno la Patia nafasi. Ndio maana tunakuwa tuko darasani na tunafunzwa, lakini kusikia kunakuwa tofauti. Kila mtu alisikia hiki kulingana na masikio yake ya nje, lakini kuna mtu katika neno la Mungu unasikia na unasikia tena. Unaposikia kwa nafasi ya pili, hiyo ndio Mungu anatutakia tuwe na masikio ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na yale masikio ya ndani, wewe ndio utamwambia Mungu, mimi hapa, nena nami Bwana, kwa sababu yale masikio ya ndani yako wazi, hayafungiki, hayadhibitiwi na shetani, lakini Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu ndiye anadhibiti yale masikio ya ndani. Ina maana kwamba tunaposikia neno la Mungu tulituma kwenye masikio mengine ya ndani. Shida ni kwamba shetani ameshaweka vizuizi, ameshaweka sijui kama ni vitu gani mizigo aliweka, akazuia mishipa ya masikio ya ndani kutokusikia. Ndio maana wanatulalamikia kila siku maneno ya Mungu hatusikii, kwa sababu yale maneno hayaendi direct kwenye masikio ya ndani, yanaishia tu kwa masikio ya kimwili. Amen. Kwa hiyo ikiwa masikio ya ndani hayajafunguka kwa kusikia, ni vigumu sana sisi, wewe na mimi, kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu hakuna kitu tumesikia. Tunapoambiwa neno la Mungu, unakuta kwamba tulisikia, lakini unakuta wanakuletea vingine, no, hiki ndio umesikia hivi, kilikuwa hiki, kilikuwa hiki, kinakukosesha njia ya kuweza kulifanyia utafiti ile neno ambalo umeambiwa. Huyu Adamu, wakati Mungu alimzungumza, Adamu alisikia. Amen. Alisikia na kusikia. Ina maana alisikia kwa masikio ya nje na kwa masikio pia ya ndani. Lakini shetani alipokuja akapitia kwa Eva, akaanza kumpatia ingine maneno. Eva akasikia, na katika kule kusikia akasahau kusikiliza tena masikio ya ndani. Bwana tuhurumie sana. Na wakati alienda kwa Adamu, akaanza kumwambia, Adamu naye akasikia, lakini hakusikia tena. Na ndiposa wakajipata kwamba wameshamkosea Mungu. Kusikia. Amen. Kuna mtu mmoja nyumbani alikuwa amelala, akasikia sauti wanamwambia, mama fulani, twende shamba. Sasa imeenda. Yule mama akaamuka mara moja tu kwenye kitunga chake, huyo anaona tu mtu hapo mbele yake, anamfuata. Alisikia sauti, anamfuata, wakajipata huko kwenye makaburi. Kwa sababu gani? Alisikia, lakini hakusikia tena, kwa sababu masikio ya nje yanaweza kukudistract, yanakuambia hiki kenye umesikia, yaani haya masikio yanakupatia ukweli tofauti na ukweli halisi. Bwana tuhurumie sana. Lakini huyo mama wakati alifika huko, anaona njia wanaiendea ya makaburi, akasikia kama kuna dhamiri ziko na mwambia, unaenda wapi? Amen. Lakini kitu gani alisikia? Ndio maana mtu anapokuletea maneno anakuambia unayasikia, lakini fanya tena usikie kwa nafasi ya pili, yaani uchunguze. Unaona hata maneno ya mtu tunakuwa tunahubiri ama tunahubiriwa. Tukiangalia katika Biblia mfano wa wana wa Beroya, soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, utapata jinsi wana wa Beroya walikuwa wanahubiriwa, na katika kuhubiriwa wanapofika nyumbani wanaanza tena kuyazungumzia, mume na mke na watoto wanakaa, wewe umesikia wametufundishaje hili neno? Kwa sababu simama kwangu hapa inamaanisha ninasema kila kitu ambacho kitamfurahisha mtu. Lakini sasa katika kutokufurahisha kukufurahisha, fika nyumbani anza kuchunguza tena. Ndio maana unapopata maswali utamwendea mchungaji, atakwambia hiki kiko hivi, kwa sababu hata nilete hili hili somo na mwingine apewe hili hili, matafsiri yatakuwa tofauti. Kuna yale ambayo utabarikiwa kwa huyu na mengine utabarikiwa kwa huyu mwingine. Ndio maana neno la Mungu linakuwa ni kuhimizana tu, lakini jambo kubwa la kuweza kusema tuwe na masikio ya kusikia, sio kusikia tu, lakini tusikie tena. Ina maana tuachie masikio ya ndani yafanye utafiti, yasikie.
Hii wakati Samueli alikuwa anakimbia kwa Eli mpaka safari nne, alikuwa hajasikia. Alisikia tu sauti, hakujua ni sauti ya nani. Akajua ngoja nimkimbilie Eli, labda ndiye yuko karibu yangu ameniita. Eli akamwambia si mimi. Kwa safari ya nne akamwambia wewe nenda tu, utakaposikia mwambie nena nami. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujue kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya manabii wa uongo. Amen. Kwa sababu nabii wa uongo ndiye anatumia Biblia hii hii, na nabii wa ukweli anatumia hili hili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana tubariki sana. Amen. Kwa hiyo tujue jinsi gani tutaweza kuwa na masikio ya ndani ili kusikia na tujenge imani yetu. Wakati nilikuwa Uganda, baba mmoja ni mwinjilisti mmoja akasema kwamba kuna dada mmoja walimwambia kwamba walikuwa kwenye maombi, wakamwambia kwamba mwanaume mwenye atakuoa atatokea sehemu, kulikuwa ONG moja kunajenga nyumba hapo, atatoka sehemu ya hapo. Huyo dada tu alisikia hivyo tu, akaanza kwenda kushinda pale kwenye wako najenga. Kila siku Mungu amesema atatokea sehemu ya hapo tu, mahali wako najenga. Yule dada anaanza haiko masomo, yaani anakuwa tu hivyo. Alifanya nini? Alisikia. Amen. Alisikia, lakini hakuachia masikio ya ndani yasikie. Hakufanya uchunguzi wa lile neno ambalo walimwambia. Kwa hiyo mtu anapokuwa na masikio ya ndani, ni hapo kunakuwa mfereji na mzunguko wa imani. Hapo ndipo tunajengea imani yetu, ni kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Eli wakati aliambiwa sema, nena nami, amemruhusu Mungu. Na Mungu akaanza kumpanga sasa, kwa sababu masikio ya ndani yameweza kusikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, neno la Mungu ni kutuambia na kutushauri kwamba tusisikie kwa kusikia, lakini tusikie tena kwa nafasi ya pili. Hapo ndipo Mungu anafanya kazi yake. La hasha, tusipofanya hivyo, kuingia mbinguni ni kugumu sana. Kwa maana makelele za sauti za watu zitakuwa nyingi, lakini tusipoachia Roho Mtakatifu ndani mwetu afanye kazi, tutapotea. Kwa hiyo Mungu atubariki na atusaidie tujue kuwa kutembelea kwenye masikio ya ndani ili neno la Mungu likae ndani mwetu kwa wingi. Bwana atubariki sana. Amen.